Shikamoo mama.
Marahaba. Haya, niambie vipi?
Mama, nimefukuzwa na pesa mtihani huko shule.
Haya, umefukuzwa na pesa ngapi?
1500.
Haya, sawa, nimesikia. Chukua haya maharage ukawashe moto. Mimi nampigia kaka yako simu.
Ah, sawa.
Vipi, mbona hili begi waliacha?
Sibi mkubwa huu tena. Halo mama.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama, habari za huko?
Nzuri, si wewe?
Mimi nashukuru alhamdulillah, salama kabisa.
Mwenzako amefukuzwa na pesa mtihani.
Haya sawa, haina tatizo, acha mbangaize bangaize alafu nitaangalia vile kutaenda inshallah.
Haya, sawa, na madera yangu nayo.
Mama uzeeki wewe. Haya inshallah atakuletea madera mama. Haya.
Hey brother, habari ya kazi?
Salama sana mkubwa. Mimi nashukuru.
Nilikuwa nakuhitaji ofisini, so ukimaliza njoo nione tafadhali.
Boss Kasim. Nikiingia hiyo ofisi yako yani nasikia tofauti sana na kule nje bwana.
Karibu, karibu, karibu sana kaka.
Asante. Vipi jamaa wa Wasini wamekupigia?
Sijapata simu yote mpaka sasa hivi.
Na wale wa Shimba Hills?
Bado pia, bado pia.
Bado. Sawa, muda wote wakipiga gari nimeitayarisha iko tayari.
Unajua kakangu Sebe, mimi na wewe sote ni wafanyakazi katika kampuni hii.
Naam. Na marafiki.
Ila tu majukumu ndio tofauti. Jana nilipewa ujumbe wako na bosi nikuachie, na ujumbe wenyewe unasema kwamba sasa hii umesimamishwa kazi.
Mbona sielewi kwa kosa gani labda?
Huna kosa lolote kakangu. Kampuni inafahamu sana bidii yako kazini. Ila tu kwa sasa mapato ni kidogo sana. Na pia wageni wamepungua, si kama vile zamani.
Na vipi kuhusu miezi yangu mitatu mnayodai?
Hilo pia kampuni inafahamu. Utalipwa miezi yako mitatu bila wasiwasi. Hata ukiwa nyumbani utapata pesa yako bila shida yoyote ile. Pole sana kakaangu. Pole sana kakaangu. Na barua yako yenyewe ndio hii hapa kakaangu.
Haya, fungua hiyo.
Hello bro. Tafadhali njoo. Niko hapa hapa ofisini. Njoo. Oh.
Hamjambo huko? Haya, namuona huyu Sebe hapa. Yupo. Odi. Sebe. Sebe. Ah. Hayuko. Mimi naona hivi viatu. Ehe. Sasa ngoja. Fanye kazi yangu iwe rahisi. Si wantezea mimi huu.
Ah, mama huyo.
Mama kitu gani? Kazi nishaifanya pale.
Kazi gani tena mama jamani?
Nakutilia kufuli na ukicheza nitatia kufuli ya pili.
Ah, mbona umefikia huko jamani mama? Eh?
Yaani mimi nilijenga nyumba, we ukae tu. Miezi mitatu sijui minne hujalipa. Hii nyumba si ya baba yako bwana.
Simaanishi hicho. Ni kwamba wewe waelewa hali zangu na mimi huwa si.
Naelewa kitu gani? Hii nyumba ni ya biashara eh?
Ah, basi naomba mama unipatie hapa mpaka saa 10. Ikifika saa 10 mimi nitakupitia nikupatie angalau kodi ya miezi miwili.
Unasema saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Saa 10 hiyo itie akilini.
Sawa.
Ikipita saa 10 usije. Sitaki kusumbuliwa mimi.
Mama, lakini jamani mambo kazini, futwa kazi. Ah. Mayuga.
Vipi kaka?
Mimi bro nimekuja hapa na uza simu.
Unauza simu? Kwa nini tena?
Wewe acha tu, yani kiufupi nauza simu tu.
Hebu ngoja nije hapo nje. Tatizo nini kaka?
Bro, huwezi amini, yani leo mimi nimesimamishwa kazi. Na nimejaribu kuuliza haswa kosa langu ni lipi, lakini naelezwa vitu ambavyo havina msingi wowote. Na kibaya zaidi, kufika nyumbani kufuli ni mbili pale mlangoni kwangu, mwenye nyumba ameniwekea kufuli mbili.
No.
Sasa nimevurugika, nikaona kitu cha rahisi ambacho naweza nipatia pesa ni kuuza hii simu. Kwa hiyo tafadhali bro, nitafutie mteja tuuze hii simu, tuangalie tunajipanga vipi.
Mimi natamani yani ningekuwa na huo uwezo nikatatua ile tatizo. Ila kuna yule rafiki yangu yule Samiri, nitawasiliana naye ili tuone tunatatua ile tatizo kwa haraka.
Mimi ni sawa bro, hakikisha tu haipiti saa 10. Yule mama amenivuruga vibaya sana. Kwa hiyo sitaki ipite saa 10 ndugu yangu.
Sebe, mimi naacha huyu kakaangu hapa. Nashughulikia ile tatizo.
Nashukuru.
Sidhani kama itafika saa 10.
Ah, sawa kaka.
Ah, sawa.
Wewe ilichangamkie basi.
Pole, lakini matatizo yataisha bro.
Vizuri.
Brother Mayuga.
Niambie kaka bana.
Poa sana. Vipi bro?
Poa poa sana bwana.
Vipi sana.
Naam.
Sasa Samir, huyu bwana ndio Sebe.
Mm. Okay.
Na Sebe, huyu ni rafiki yangu, amekuwa ndugu sasa.
Mm.
Kwa hivyo ni kaka Samir.
Kweli.
Kwa hivyo ile swala tumelizungumza. Sijui kama umekuja nayo hiyo simu.
Nimeshatoa laini.
Okay, sawa.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Simu nzuri bwana.
Haina shida, hii simu ni nzuri na kwa sababu tunasaidia ndugu yetu pia sisi tatizo.
Ni kweli.
Mimi nitaichukua hii simu. Sasa bei ni ile ulisema, si ndio? Sina cash hapa, itabidi nimtumie kwa M-Pesa.
Oh.
Ni sawa, kwa vile nimetoa laini na sijanunua simu mpya, waweza niwekea kwa Mayuga hapo.
Ni Sasa haina shida basi. Ya sawa sawa, hiyo imefika hiyo.
Naiona. Umetuma na za kutolea bwana.
Kabisa bwana, unajua sisi ni vijana lazima tusaidiane bwana.
Ni kweli bwana. Asante sana.
Karibu bro.
Sawa?
Sasa bro, kando na hivyo, najua Samiri ubana ni dereva hatua. Na imani kando na kwamba yuko nje na ofisi, kuna wale customer wake ambao anajuana nao na wamebadilishana namba.
Kweli.
Kwa hivyo mimi na imani anaweza kupata kazi ya airport ama wapi, akakushtua ili ukamsaidia na gari mkafanya biashara.
Hilo haina shida ndugu yangu. Hii gari ni yetu.
Yo.
Anytime ukipata abiria ama mteja wako mwenyewe unajua huyu lazima nifanye naye kazi, wewe ndio chukue gari bwana, gari ni yetu bwana.
Ni kweli, wajua ulikuwa nafanya kwa kampuni ya tours lakini tukasimamishwa. Kwa hiyo kama napata wale abiria ama wageni wa private, gari kama hii inaweza kunisaidia sana.
Ndio. Haina shida bwana, iko nyumbani, ni yetu gari bwana, muda wote.
Basi nitashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Hata hivyo si bro, tunatoka barabarani.
Nafika road.
Naona kaka ungeingia ili hatutoa hapo road ya.
Oh, niingia hapo.
Najua bana siku hazigandi bana. Kabisa.
Odi. Odi. Karibu. Nani?
Mishi,
Oh.
niambie.
Oh, kwema.
Alhamdulillah, sijui wewe.
Ah, karibu.
Asante. Niambie vipi?
Mwenzangu nina matatizo, lakini karibu tukae kwanza tuongee.
Mimi hata sioni kama nitakaa sana.
Ah, keti kidogo tu tuongee alafu taenda.
Niambie vipi deni langu mbona sana?
Ah, usijali mwenzangu, maana ninakuwa nampigia boyfriend wangu simpati kwa simu. Na si kaida yake yeye kunicheleweshea pesa. Nilimwambia na akaniambia atanipatia pesa. Kwa hiyo kuwa na subra tu, hiyo pesa nitakupatia.
Lini hiyo jamani, mambo kutegemea maboyfriend tena?
Leo nitafanya bidii leo jioni nipitie kwake. Nikishampata pesa akinipatia, haitolala nitakuletea. Hiyo ni ahadi ninakuwekea. Nitakuletea hiyo pesa. Wewe nivumilie tu kwa saizi.
Sebe huyu huyu mmoja ambao nyumbani kwa tegemewa, barabarani kila mmoja yamtegemea, mpaka nipo kuvishe na kila kitu. Jifundishe kujitegemea dadangu. Hebu niangalie kama mwenzio leo nakuja, nasema nazungukia madeni yangu yote. Angalau mpate kidogo nilipe rent, lakini paka saa hizi. Ndipo paka lini?
Sasa nakusikia lakini wewe nivumilie. Kwa tuna subra, ninakuahidi.
Nani?
Yaani ninakuwa nakupigia simu ushiki simu zangu, kumbe tuko hapa ndani umeketi. Ni kunionyesha nini hiyo?
Pole pole basi mpenzi wangu.
Pole pole vipi? Mimi ninakuwa nakutafuta muda gani? Mara umezima simu, mara ueleki, na unajua kama nina madeni huko. Message zangu hukuziona ama hujui?
Basi karibu keti tuongee taratibu.
Karibu ngeti nini? Ngeti nini hapo? Ngeti nini na huku nje mimi nadaiwa napenda kuambiwa na watu. Ulikuwa unataka mfungwa ndio usikie raha.
Basi jamani, pole pole. Njoo hapa tuketi tuongee taratibu.
Sina haja kuketi hata hapa mahali nitaketi. Ongea na kusikiza.
Jamani, Bi Juma mpenzi wangu, eh?
Ah, Bi Juma nini? Ushatoka huko kudangadanga na watu wako alafu unaanza kunitafuta mimi. Bi Juma ungekuwa unijua ungekuwa umenipigia simu zangu.
Hamna, hamna. Yaani huwezi amini, katika siku mbaya ndani ya maisha yangu, siku ya leo ndio imekuwa mbaya kabisa.
Mbaya, eti mbaya. Umefumaniwa?
Bi Juma, wewe zamini kwamba hapa nilipo mimi nimesimamishwa kazi.
Eti umefanya nini?
Nimesimamishwa kazi.
Shene nakisikia ni kweli ama
Ndio hivyo.
hebu Umesimamishwa kazi? Kwa nini?
Kwa kweli mimi sielewi chochote. Nimefika kazini pale kama kawaida yangu, katayarisha nini, gari nikaisafisha. Baadaye manager akaniita ofisini. Akanambia, Sebe, kwa sababu ya mapato na utalii umerudi chini, itabidi usimame kazi. Kwa hiyo hapa nilipo mimi sina kibarua chochote.
Hawakuona mtu mwingine yoyote wa kumsimamisha kazi mpaka wewe.
Lakini ni uamuzi wao kama kampuni, kwa hiyo sikuwa na sababu yote ya kupinga. Hata hivyo, kilichonichanganya zaidi, kufika hapa nyumbani nikapatana na mwenye nyumba. Yaani yule mama amenivuruga. Huyo mama kufika hapa ameweka kufuli mbili na alikuwa hataki kusikiza chochote. Sasa mimi nilichokifanya, ile simu yangu kubwa ile imebidi niiuze, nilipe renti hapa miezi miwili, na pia ile amana yako, lile deni lako nimekutafutia iko, nitakupatia.
Kwa hiyo utanipatia hiyo pesa?
Pesa iko, nitakupatia.
Sawa, pole. Mimi nilikuwa nimekuelewa vibaya. Sikuwa najua kuendelea nini. Naomba unisamehe kwa hilo. Haitojirudia tena.
Hakuna tatizo.
Sawa, asante kwa kunielewa. Na sasa hivi giza limeshaingia na kwetu wa kuelewa tena mtaa kwetu venye huko. Nitaenda vipi nyumbani?
Bi Juma, hapa ni kwako nyumbani. Una wasiwasi gani? Lala, asubuhi utaenda nyumbani.
Sawa, asante. Nimefurahia. Lakini naomba unisamehe kwa yaliyotokea.
Usiwe na
Sawa. Najua pia hilo ndio kwa lingoja sana.
sawa.
Sawa, na usiku umepangaje kuhusu mambo ya kula?
Kwa kweli mvurugo wa siku nzima hata alikuwa siyafikiri hayo ya kula. Kwa hiyo kuja kwako labda ndio sababu na mimi nipate chakula. Pale pana mboga mboga, kuna unga pale, waweza angalia chochote tupate kustiri tumbo.
Sawa. Acha nikuandalie chakula, stress zikutoke.
Haya.
Babe, umeshaamka?
Nimeamka kitambo sana. Unajua leo tumelala sana, saa hii saa 2.
Saa 2. Oh.
Na sikutaka kukusumbua, unajua hapa kwako tena. Yaani nini nikusumbue?
Sawa, kwani umeenda kwenda?
Nafaa kukutana na Mayuga. Unajua sasa hii sina kazi, hamna shughuli zozote. Kwa hiyo ni katika harakati za kutafuta.
Sasa utaniacha peke yangu?
Unajua Bi Juma, hapa kwako nyumbani. Kwa hiyo sikuona sababu ya kwamba nikuamshe wakati uko kwako.
Hapana, acha jitayarishe tutoke sote. Taboeka nikibaki hapa peke yangu.
Basi ndo vizuri wewe jitayarishe kabisa tupitie chemistry.
Ushaanza mambo yako. Kama sisi tukafanya nini tena?
Chemistry tu umeze pitu.
Ushaanza kuniudhi na mambo yako ya mapitu tena. Tuliongelea nini hii swala?
Sikiliza Bi Juma, hii ndo mara ya mwisho tu. Wajua sasa hatujajipanga na haya maisha.
Babe, kila si nimechoka, mimi nimechoka kusoma.
Tafadhali. Sasa hii mtoto akija hapa jamani, maisha ni haya, sina kazi, utamlea vipi?
Sawa, acha nikajitayarishe.
Changamka basi. Twende bwana, umeze hizi dawa. Twende, twende.
Wewe dhani mimi nitameza hizi dawa mpaka lini wewe?
Lazima umeze hizi dawa. Kidogo tu alafu utaacha tu mambo ya madawa. Tu umeze.
Mimi nishachoka.
Kidogo tu. Bro, kidogo bwana.
Kusaidiaje?
Naomba P2.
Zinapatikana?
Sasa meza tu mara moja, story imeisha.
Hii hapa.
Yeah, okay. Shika. Meza hapa hapa hizi dawa. Maji yako hapa. Shilingi ngapi?
100 tu.
100. Sawa.
Kwani kaka vipi? Kwani mlikuwa mjaelewana na shemegi?
Majukumu sasa siyawezi ndugu yangu.
Eh. Ah, sawa bro.
Maisha ndo hayo magumu.
Sawa bro, pamoja.
Haya.
Vipi? Unaonekana kama ambaye alikuwa waelewani.
Binti amekataa kumeza dawa wakati mvua imenyesha, wameyavulia nguo na wameshindwa kuyaoga.
Jana siku hizi bwana, watu wanatafuta watoto, wao wanatafuta dawa.
Kumbe hujamaliza tu.
Ah, namalizia.
Saumu. Yaani unajua mimi nimechoka. Yaani toka asubuhi nilivyoamka sijapumzika. Vikazi tu visivyo na maana. Mara na mopu, mara naosha vyombo, sijui nafagia. Yaani vikazi tu. Sipumziki. Yaani nalala leo, naamka leo. Na ukiamka upumzike, yaani makazi kazi tu. Yaani nimechoka hapa nilipo. Niko hoi tiki tiki uchovu.
Mapenzi. Yaani hata mwezi mmoja hujamaliza huko Arabuni, ushachoka. Hizi kazi utazifanyaje humu ndani? Maana mimi mwenyewe nitaondoka wakati wowote. Na labda nikwambie huku Arabuni hatutaki watu wavivu kabisa. Yaani kama ni mvivu hizi kazi hutoziweza kabisa, nakwambia ukweli. Kwa hali hiyo dadangu, huwezi. Ni ujitume na ujikaze ili uweze kufanya hizi kazi huku ndani.
Sasa nitafanyaje na nishakuja?
Ndio nishakwambia mimi. Lakini mapenzi, hebu nionyeshe kitu hapa. Kuna kitu ambacho kwamba sikielewi. Kila siku ninapopost picha zangu kwa TikTok na kutengeza video mwenyewe na post, napata like moja mbili. Kwani tatizo ni gani? Kwa sababu unaona wewe kila siku ukipost video chako wapata likes nyingi mpaka basi.
Kwani hizi video zako wewe wazifanyaje fanyaje?
So unajua mnapenda sana kufanya video za taarabu. Unaiona? Hebu angalia hii, unaona hii? Hii nipata like moja tu.
Yaani watu wa TikTok walizichoka hizo.
Ha?
Yaani siku hizi mwanamke upate malax kibao hivi ni uoneshe tii zote tatu.
Ha?
Tumbo, matiti, kifua, vichezecheze.
Subhanallah.
Yaani ni kiuno kitingike ndo malax hivi mwenyewe utashangaza toka hapo. Yaani hivyo.
Hebu nionyeshe.
Hey, mambo yangu hayo. Tulia tulia ngupe. Tuone sasa. Wainama hivi.
Hebu niangalie.
Hivyo sasa. Hivyo sasa.
Eh? Hebu tena. Hey.
Sawa. Njoo.
Kumbe ndo maana wapata likes.
Kabisa, njoo basi.
Hiyo ndo siri.
Njoo mchukue moja.
Yaani pia utakumchukua moja. Moja.
Wewe wataka Lex utaki?
Jamani, hebu shika. Naona na sisi pia tujaribu. Kwa hivyo nishike hapa.
Inama.
Hapa tayari. Hivyo.
Inama.
Niname vipi hivi?
Hivi hivi kabisa.
Oh, hivi hivi sasa.
Acha. Sasa ulikuwa leta ushamba wako.
Najua.
Kabisa. Angalia. Malaki
Hebu sasa record.
Haya.
Record kabisa.
Acheza. We.
Iko sawa hiyo? Ah, leo nitapata like leo.
Mwenyewe utashangaa.
Na leo nisipopata like tutasha. Yaani leo wewe mapenzi. Mimi angalia venye umerekod.
Angalia venye juu. Ulikuwa unaendekeza ushamba tu. Mzee Yusuf ndo mimi.
Inakaa vizuri.
Sasa umeona.
Hebu unaona.
Ah, bro Mayuge.
Ah, poa sana. Vipi kaka sasa?
Safi sana bro.
Fresh. Na sema sasa umechangamka changamka sasa.
Nimechangamka, wajua mambo ya renti nini sasa hii kwisha kabisa.
Alhamdulillah. Haya, vipi ndugu?
Sasa hii tatizo moja tu ndugu yangu, nimezoea sana mitandao na simu ndio hiyo tuliuza. Sasa nisaidie na hiyo yako bwana,
Ah, ni kweli. Ah, nimejua tu hilo. Sasa mna bahati, manake mna 1 GB humo.
1 GB.
Sasa acha niweke hivi alafu ndo naja.
Haina noma.
Niambie sasa kaka.
Ah bro, kumbe hujaichaji simu bana. Haina moto kabisa.
Unajua jana nilichaji alafu nikajisahau, kumbe moto ulikata. Lakini hamna tatizo. Sasa Mimi acha ni boost kidogo.
yeah. Ah. Sawa, wewe boost hiyo. Mimi niko hapa hapa.
By the way, kuna ule rafiki yangu ule Chitimba.
Chitimba ndio.
Unajua tena mambo ya kiume haya. Haya ameleta demu pale. Sasa na naona muda unakwenda. Akikosa kutoka mapema itabidi nje nijistiri kule kwako.
Chitimbwa mzee wa mizinga. Sawa bro, haina noma, mimi niko hapa, sasa unajua sina pa kwenda.
Yeah.
Kimaliza shughuli tutaenda pamoja.
Okay, sawa, haina tatizo.
Haya, poa. Fanye mpango wa chips basi ndugu yangu.
Hamna tatizo bwana.
Mapenzi, mapenzi. Hey, angalia, wanile video tukatengeneza pale TikTok. Nimepata like moja na comment moja kutoka kwa Sebe the driver.
Ha! Basi ngojea kitu cha maana ambacho anitie. Haya. Kumbe hata hujamfollow. Haya, follow.
Lakini si ni kitu cha maana hiki, unajua nina furaha sana.
Haya, sawa. Mfollow, nenda hapa.
Hapa.
Haya, follow back. Haya, rudi kwa comment. Hapa reply. Mwambie asante.
Asante.
Sasa asante kafu. Mwekee, ona hiki hapa kimoja cha kucheka cha love love cha kukasirika.
Atafurahi, si ndio?
Mwekee.
Haya, ngoja niweke. Mapenzi, kwa ninavyotamani nyumbani, vyakula vya nazi ya moto. Hey. Yaani natamani nifike huko Kenya nikaandae chapati laini mwenyewe bila kusaidiwa, yaani sitaji msaada wa mtu yeyote. Halafu na maharagwe ya nazi. Yaani lile tui likolee. Yaani hata sipati picha. Halafu hii ya moto bado wanakesha mpaka asubuhi, kwa sababu nilipotoka Kenya wakati wa corona ilikuwa hawafanyi mpaka asubuhi.
Tatizo lako na haraka. Siku hizi ya moto kuna Tuma na ya J. Kila kitu utakwenda kikuta. Wewe wala hata usijali. Kwa mpole tu.
Nakwambia natamani hiyo ya moto. Kwanza ulivyonifunza kukata maono, nakwambia nikifika huko ni hey. Yaani hata sipati picha dadangu.
Kama nakuona vile.
Lakini mbona huyu anijibu?
Ukoje lakini Saumu? Eh? Unajua tatizo lako wewe mjuaji sana. Yaani sasa hivi umemjibu, sasa hivi wataka kujibu. Wenzako jibu hata wiki moja, wiki mbili. Una kerere kerere ndo kimekuwa karohoni. Tulia mama, kuwa mpole.
Mapenzi. Mapenzi, badala ya kunipa moyo wao wananiambia hivyo.
Ah, mimi tabia zako nishazichoka bwana.
Ukajua ninavyotamani, yani hanijibu, yani nione hiyo reply yake. Natamani sana.
Kuwa mpole mama, yaendi hivyo mambo eh.
Haya.
Kuwa mpole dada.
Sawa, wacha mwenyewe nikaendelea na kazi zangu za ndani.
Mayuga.
Yo.
Karibu bwana mjengoni hapa.
Asante kaka wangu.
Geto la mabachela mwanangu. Kabidi uelewe tu hivyo hivyo.
Sebe. Ah, mbona mwana sikuelewi tena? Sebe.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Unajua mimi nilikuwa natarajia vipi? Nikiingia hapa ndani yani harufu ya virashirashi nini, unaona eh? Lakini tofauti na vile kuko.
Hamna we. Hapa mimi tu, hakuna mwingine bwana.
Kwani vipi shemegi Bijuma?
Nani?
Bijuma.
Shemeji yako Bi Juma bwana. Yule wamuelewa ni mtu wa gharama kweli kweli. Na mimi hali yangu ndio hiyo sasa nimesimamishwa kazi.
Lakini kaka sasa hivi yani usihofu kwa sababu mambo yatafunguka, yatakuwa sawa na mtarudi kwa pamoja. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema akikufungia mlango huu, yeye anakufungulia mwingine. Ila usisahau kupapasa papasa ndio utapata mpenyo pa kutoka.
Maneno yako hayo kape mwema vile na mimi nakuelewa vitu vyako.
Sasa uko kuharibia na jina. Alafu marafiki wengine bana, yani nuksi tu.
Nini tena?
Huyu bwana anajaribu kumchati hapa ili nirudi kwangu. Ndio mwanzo ananiambia ndio mimi naanza. Yaani mtu ushampatia nyumba badala afanye fast afanye malize mambo yake, ndio amekuwa mwenyeji yani.
Mayuga. Oh, shakula 200 zako tulia.
Sasa shilingi 200 ingekuwa guest singekuwa pesa za kupangusia taulo tena.
Ndio hivyo bwana, we feel free. Hii ghetto yako bwana.
Yenyewe hata hivyo nababaika bure kwani naacha mke basi.
Wewe za tulia tu, akitoka mapema utaenda, akienda mpaka asubuhi basi utaenda nyumbani, haina tatizo.
Lakini kaka, mimi nahisi kwamba kile kitanda kinanihusu kwa sababu usingizi, kuchoka, unajua tena lile zanga lile.
Kweli kabisa.
Da. Mi kaka.
Basi sijua mimi mambo yangu ya mitandao na simu niliuza bana.
Nataka kuchati chati
kuchungulia huko kuna yapi.
Hamna tatizo mwanangu hapo tena. Niko na 1 GB hapo. Sidhani kama utaimaliza.
Hii paka asubuhi hapo mambo ya TikTok nini.
Ni mwana. Sasa kichwa kinavuta kwenye pilo mwana.
Awe jibwage tu hapo.
Yaani ingekuwa ile pilo inaongea, naona ingekuwa inaniita. Kakangu. Wewe endelea. Wewe ukisikia jamaa amezima, usiulize. Ay, nahisi leo nitawata ikulu hapa.
Kwani bro alala na nguo?
Ati?
Yaani akili yako yafikiria ujinga tu wewe. Bro, kuna mtu hapa ananitafuta ubaya. Jamaa shalala hivyo bwege bwege tu. Acha nipambane na huyo mtoto. Hakuja kweli WhatsApp bro. Mbuzi kafia kwa muza supu. Wewe lala tu hapo, sitapata watoto galfu galfu huko.
Mama Saumu kampatie maji ya kunywa. Wow.
Nikuandalie chakula ama utakula ndani?
Ngoje kwanza nikatekate ile miti yangu, alafu mambo ya chakula baadaye.
Alafu ulipoondoka tu Saumu akapiga simu. Akasema Jumatano Mungu akipenda inshallah atakuwa amefika nyumbani.
Itakuwa ni jambo la heri. Nami pia niweke huu wangu vizuri, angalau tustirike na hao wanyama.
Alafu akasema Jumatano akifika nyumbani, Mungu akipenda, siku yake ya pili kuna mchumba wake atakuja, aje amtambulishe, na kama itawezekana pia posa atoane kabisa. Lakini mimi mwenzio linifurahisha mno hilo.
Mambo ya posa tena.
Wewe naye
Hii familia waijua?
Ah, posa kwani yeye ndiye yuanza kuposa, si ndio jambo la kheri ile? Tumuombe mtoto kheri. Mtoto kuposwa mpaka awe familia yuaijua mtu, wanaume wengine bwana.
Haya, inshallah. Ombe Mungu.
Wewe umekuamini, ndo maana mimi wimi sijui
Mapenzi, naomba tunaenda kufundisha jinsi ya kupiga hizi curtain pasi. Unajua hizi curtain tunavyozipiga pasi ni tofauti sana na kule nyumbani.
Basi ngoja kidogo umalizie, alafu naja.
Sawa, malizia malizia. Sijui ni kushukuru kiasi gani. Yaani hata nikisafiri nikienda nyumbani nina furaha sana. Yaani roho yangu ina amani. Wala sina wasiwasi na mtu yote. Wajua nini? Unakumbuka ile video kanitako jana nikidance, tukaweka TikTok. Nikapata ile like ya Sebe na comment. He. Basi sijakupasha. Usiku tumechat, tumezungumza, akanitumia picha zake. Nakwambia mwanaume ni handsome. Eh? Mzuri nakwambia mpaka mwenyewe nikapenda. Halafu wajua ameniahidi kitu. Ameniambia hana mke wala hana watoto. Ako tayari nikifika Kenya tu tunaoana, tuishi kama mke na mume. Halafu jana tulizungumza sana, lakini aliniambia kitu wala sikufurahi, kilinitatiza sana. Pia akaniambia hana simu, matatizo yake nikaelewa, na nikamtumia 15,000 ili aweze kununua simu.
Nini? Eh? Elfu ngapi?
15,000.
Lakini Saumu una akili nzuri kweli. Mpazi mapa. Kenya ukujui vizuri eh? Basi ungeniuliza, wachukua 15,000 wamtumia mtu. Mtu hata humjui, hujawahi kumuona. Yaani TikTok tu like moja, comment moja, basi ushatuma 15,000. Kwa kazi hizi kuchoka huku ushatumia mtu 15,000.
Lakini mapenzi tushapendana. Yaani hivi unavyoniona hivi, mi ni mchumba wake. Na nitakapokanyaga guu langu Kenya tu, jambo la kwanza tuoana. Yaani tushaidiana hilo kabisa.
Yaani unajua nakuonea huruma.
Huruma?
Yaani nakuonea huruma. Basi ungeniuliza, mbona TikTok uliniuliza mwenzio nikakuweka. Yaani kwenye 15,000 ndo kuona usiniambie. Sasa sikia nikwambie.
Jamani.
Kenya matapeli. Utatuma pesa zako, sijui utatuma nini, zitaliwa na utaacha solemba. Utalia hivi. Yaani Saumu, acha nikwambie, kuwa makini dadangu. Nenda Kenya vizuri, fika salama, mchunguze kwanza. Basi kama kwenye ndoa mtoana, lakini ni huku huku tayari ushafikiria ndoa, ushafikiria kuzaa. Dada we.
Mapenzi, hata uniambie nini? Yaani hapo ndo sibanduki.
Au sio eh?
Nishapata mume hapa. Nishapata mume kabisa, ni hapo unavyoniona mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu mtarajiwa. Nikifika Kenya tu, jambo la kwanza ni ndoa.
Unaambiwa usimwambie anayekwenda, mwambie anayerudi dada. Wewe si hutaki kusikia ninachokwambia? Nenda. Yakikukuta utanikumbuka dada eh? Nenda. Kitakachokukuta shauri yako dada. Nenda naja.
Sawa, ukimaliza kuja basi.
Maskini. Haya. Tajua mwenyewe.
Shauri yako.
Umependeza kimwana.
Asante.
Hivi nikikuangalia najua hapa mimi nimepata. Eh?
Ah, wewe uishi maneno yako. Naam.
Mm. Kikubwa tu kwangu kukujulisha kwamba kuna mwangaza kidogo. Wajua sasa hivi kule kazini nilisimamishwa. So Mayuga ameniconnect na rafiki yetu mwingine ambaye yeye ni rafiki yake sana, ndiye mwenye hii gari. Sasa ameniruhusu kwamba ninapopata wageni wa kando na kazini pale naweza kufanya kazi kivyangu.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi ule mzigo umepungua kidogo.
Sawa babe, mi hakuna shida na kuombea kila la heri. Wenye ufungukiwa na kuombea ufungukiwe zaidi pia hivi.
Asante.
Alafu vipi kuhusu ile 10,000 nilokuambia babe? Ama ndio ushasahau tayari?
Ni sawa, hakuna tatizo. Unajua hata hii leo jioni naenda kufanya kazi, nafuata wageni airport. Kwa hiyo haina tatizo, nitakuangalilia.
Ah, ni sawa, mimi nakutakia safari njema.
Asante.
Ukipata muda utanipigia simu.
Asante.
Ah, si kwa heri, acha niwahi nyumbani nikapike.
Okay.
Haya.
Kwa heri.
Haya.
Okay. Yaani wanipa max mangapi pale?
Hizi ni 30,000.
Aha.
Nitaweza kuzitumia kwa ajili ya posa.
Saumu, sijui nisemeje. Yaani umenipatia 30,000 nije kukuposa.
Ni kweli?
Kwa kweli wewe ni mwanamke wa kipekee. Na nikuahidi tu kwamba ukifika nyumbani leo, kesho, mimi muda wowote nitafika kwa ajili ya kuleta posa. Kwa hiyo jitayarishe tu, mimi nitakuja.
Wow, nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Bora usichelewe kufika eh?
Asante. Mimi nitafika tu.
Naona majengo haya, watu wameng'ang'ana kweli.
Bado mimi na wewe tu.
Bado sisi tu, lakini kila kitu kitakuwa sawa, ili maanake mimi mwenyewe nimerudi, wala usiwe na tashwishi.
Asante. Mimi naomba nishukie hapa kwa sababu itakuwa si vyema kwamba kesho kutwa naja huko tena, sasa hivi wazee waniona watafikiria labda tumeanza tabia za ajabu ajabu.
Oh, wala hakuna wasiwasi mpenzi.
Kwa hiyo naomba nishukie hapa alafu tutawasiliana zaidi.
Sawa mpenzi, hakuna tatizo.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mayuga, utampeleka shemegi yako alafu tutapatana hapa hapa.
Okay, sawa sawa, haina shida.
Wewe ukimaliza tutafutana.
Haya, sawa sawa kaka.
Okay.
Okay baby, bye.
Okay, bye.
Take care. Take care baby.
Okay, bye.
I love you.
Love you too.
Okay, poa kaka.
Poa poa bro.
Sawa sawa.
Mashallah. Mwanangu nakupenda, mashallah, ubadilika mwanangu.
Mama kweli?
Mashallah, nakupenda ulivyo mwanangu, mashallah.
Unaje mama? Baba yuko wapi mama?
Kita muda kidogo tu wewe ufike na yeye ndo antoka mwanangu.
Jamani.
Lakini usiwe na wasiwasi.
Alafu mama jamani wazidi kuwa mzuri.
Maana babako mwanangu akanichagua. Twende ndani mwanangu.
Sawa, alafu shemeji, naomba kuja na hizo mabagi ndani. Aya. Mama niambie.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Huku kuzuri jamani, nimekupeza. Kumebadilika.
Mbadilika mwanangu.
Kumebadilika sana.
Ah, karibu mwanangu wallahi.
Asante, asante mama, asante.
Mayuga. Eh? Yaani hapa sahii wanasema hayawi hayawi yamekuwa.
Ndio shameshakuwa. Da, nakubali kaka.
Saumu kaingia jana, kanipa 30,000, kilichobaki ni kwenda kuposa.
Basi nisikwambie kitu. Nilipomdrop pale kwao, nikaamini ile jambo linaenda kuwa la kweli.
Ilikuwaje?
Vigelegele, manimbo ya maharusi. Da! Nakumbuka yule mtoto alikuwa shambia tayari familia yake.
Kitambo. Yaani hapa kilichobaki mimi ni bwana harusi.
Wacha seme mwenyewe huyo.
Ah, seme huyo.
Alafu vipi kuhusu shemeji yangu Bijuma?
Kweli Bijuma yupo, lakini naomba ufahamu kwamba sisi watoto wa Kiislamu tuweza kuoa wawili, watatu, wanne, eh? Kwa hiyo nafasi yake ipo.
Mbona usitangulie kumwoa wa kwanza?
Kile mwingine kanipatia hela bwana, ye mwenyewe katoa mali zake ni muoe. Tatizo liko wapi?
Da! Yaani hapo bado.
Mama yuapiga.
Oh, mashallah.
Halo mama.
Waendeleaje?
Salama salama mama.
Haya, vipi? Mbona untulia na mwenzako nilikualiza maneno vipi?
Ndiyo nafahamu kwamba dada yupo nyumbani, lakini sasa hivi wakati mgumu kidogo mama, jaribuni kunielewa pia.
Ah, ndipo paka lini na huyu mwenzako yuko nyumbani bado vipi?
Nang'ang'ana mama, mimi najua lazima nijitume. Sawa mama.
Ah, inshallah fanya bidii.
Aha.
Sebe. Sebe.
Mama.
Hebu kuwa na stakafiri wakati mwingine.
Mbona tena?
Huyo mama unamjibu hivi.
Wewe wajua mimi sina kazi, sina pesa. Sasa nilikuwa nimjibu vipi?
Sebe, pesa ngapi mama anahitaji?
1500.
Alafu tu kwa ujasiri tu mtoto wa kiume unasema 1500. Wakati hapo pana shilingi 30,000. Sebe.
Hizi pesa wewe Mayuga waelewa vizuri kwamba Saumu amenipatia nikampose. Naanzaje tena kuzitoa kule?
Mke na mama muhimu ni mama kwanza. Alafu tumia kilicho mwako mkononi.
Mimi nakuelewa Mayuga, lakini nikizipeana hizi kule wamejua mimi kwamba nimeenda na 30,000. Zikipungua
Unajua kwamba Saumu sio bidhaa iliyo supermarket kwamba imeandikwa bei hii haitoki mpaka bei hiyo. Alafu hata kuwa kwenye kikao cha wazee, kwa hivyo hata ikipungua hapa hakuna kitu atakachotambua. Chukua 3000 mtumanie mama, sawa? 1500 ya shule, 1500 ya matumizi, najua hali ya mama kule.
kama nakuelewa Mayuga vile. Kwa hiyo kule nikienda nikijieleza hata kama zimepungua hakuna tatizo. Wewe ndio maana nakukubali sana Mayuga.
Kwa hapo mimi nitafurahi, lakini ungekataa, adu tungekuwa maadui.
Asante. Haina tatizo. Basi wacha nikamtumie mama 3000 alafu nijitayarishe twende kupeleka posa.
Yeah. Aha. Twende tena.
Twenda pamoja bwana.
Du.
Wewe ndo mtu wangu bwana.
Haya, sitokupinga bana kwa hilo. Bwana harusi tarajiwa.
Yeah.
Yaani kama ninakuona vile.
Hiyo acha ibaki.
Du.
Tutamalizia.
Yaani kweli ukipata hela njaa ipotea. Ah, rafiki yangu.
Halo. Haya kaka, mimi shamaliza. Kwa hiyo naona cha msingi hapa twende tukakamilishe jambo la Saumu.
Kaka Sebe, eh? Unawezaje kuacha mgonjwa kia hali hii? Sikiza tafadhali, mimi ningekuomba wewe nenda nao mpaka nyumbani ili mimi niende pale kwenye biashara nikaweke mambo sawa, nikungoje pale kwenye maji alafu tushikane twende.
Mayuga wanivuruga kwa sababu mimi na hawa wapi na wapi tushamalizana.
Sebe, ongea kwa upole. Kwa sababu gani? Hao wanakusikia. Nao pia ni binadamu, wanahisia. Unajua umenichukua kwa haraka haraka pale, sikupanga lolote. Kwa hiyo tafadhali, ili nami nipate time ya kupanga vitu pale biasharani, ni wewe kwenda nao nyumbani, hata kama huwapendi, lakini sio hivyo bana.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda ukakamilisha mambo yako, mimi nitafanya hivyo unavyosema. So Haya, subiri hapo mferejini kisha.
Okay, poa, sawa kaka, sawa. Hamna tatizo.
Kwa hiyo Bijuma, ina maana wewe hukumeza dawa. Kila nikikupatia dawa umeze, wewe humezi. Yawezekana vipi uwe wameza dawa alafu upate ujauzito? Mimi nina wasiwasi, huenda ikawa hii mimba sio yangu.
Sebe, kwa hiyo wanyikana?
Kama wameza dawa ujauzito umeingia vipi hapa? Wewe ufikiri pesa 8,000 zimeenda tu kimchezo mchezo hivi?
Kwa hiyo wakuta pesa yako ina thamani sana kuliko uhai wangu.
Mimi sikuelewi kabisa Bijuma, na mimi naona umenichoka kabisa. Kwa hiyo hata sina la kukwambia.
Sebe, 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 Sebe.
Mayuga.
Sebe.
Yaani bro, nimechanganyikiwa kabisa.
Ah, usijali, ugonjwa ni kitu cha kawaida kaka.
Si swala la ugonjwa bro. Yule Bi Juma lile tatizo alilokuwa nalo lile ni kwamba nikimpatia dawa hamezi.
Mbona hapo unanichanganya tena?
Wewe waona ujauzito umetoka ule. Ina maana nikimpatia dawa hamezi.
Kwa maana hiyo si ugonjwa, mlikuwa mmepanga njama mtoe ujauzito.
Zile dawa si za kutoa ujauzito, ni za kuzuia.
Eh? Sasa wewe mnazuia ujauzito wakati wewe na Bijuma ndoto yenu ni kuwa mke na mume. Ndoa bila mtoto mtafanya nini?
Wewe Mayuga wajisikia kweli? Mimi wako wa Bi Juma, mimi ni muoe Bi Juma. Wewe umuoni jambo dogo tu kumeza dawa hataki, atakuja kumwambia usiende mahali atanisikiza. Mimi kwanza ndoto hizo zimekufa leo kwa sababu kile alichokifanya yuonekana hajaniheshimu. Angalia nimeingia hasara ya shilingi 8,000. Saumu kanipa 30,000 nimpose, 3,000 tumetuma nyumbani, 8,000 nimezitoa pale.
Na ndio maana watu wanasema Mungu anafanya kitu na sababu zake.
Mimi naenda.
Hizi hela kwa zimekuja zisaidie nyumbani mama, na zimekuja zisaidie Bijuma hospitali.
Ndugu yangu, mimi naona hivi tunavyoenda tutavurugana. Cha kufanya wewe na sisi tulikuwa na safari yetu kwenda kwa kina Saumu. Tafadhali twende zetu tukakamilishe mambo ya posa. Mimi basi mambo ya Bi Juma.
Wewe una moyo mgumu.
Twende bwana.
Tunataka kwa kina Saumu tena wakati umeacha mwingine kula anaumwa.
Na baki tu.
Kidume kweli.
Twende bwana.
Bwana harusi wewe. Lakini kaka, kama ofisini vile yani. Ama Jumapili vile pasta. Toa ile koti mwanangu, alafu ujue kwamba hii ni kosti. Joto watakucheka wakwe zako.
Tulia na.
Tulie nini sasa sasa?
Yaani sijapendeza hapo.
Toa hilo bana.
Sawa, wewe ndo rafiki yangu, ukisema toe mimi natoa bwana.
Toa hilo. Ukifika pale uitwe John.
Ndugu yangu wewe tena mambo yako haya tena.
Leta hapo. Alafu mwanangu, hicho kichwa hicho mashangaza maanake ukifika pale sasa hivi mambo habari gani badala salamu aleikum.
Sina kofia.
Alafu una bahati wewe. Kwa hiyo mimi najiandaa hivi kwa sababu gani? Nikifika mahali naambiwa toa mawaidha natoa hii. Lakini leo imekusaidia wewe, vaa hii kaka.
Sawa ndugu yangu. Asante.
Yaani hapa sasa hivi bado vile vigelegele tu.
Kabisa.
Sasa tumeshtua japo mashangazo wawili hapa kama
Hamna, twende si wenyewe tu. Mambo ya shangazi tena ndugu yangu ataleta gharama zingine.
Nakuaminia. Lakini kinachonimakisha kitu kimoja. Wewe babu kwa toa dua.
Kwanza alif b t t.
Sika Mayuga na mimi naipiga pasi kwa wengine, twende huko.
Twende bwana.
Nasema kaka ndio hali halisi.
Hii ndo hali halisi. Na mimi sikudanganyi ndugu yangu, kiroho cha ni dunda.
Wacha.
Sijazoea haya maneno mimi kabisa. Lakini kwa vile wewe upo ndugu yangu, mimi naamini hamna tatizo.
Hata usipigwe na roho na ndio hapo sasa.
Mimi nabaki nyuma nyuma bwana.
Hapana, wewe changamka.
Tumechelewa la.
Wewe usifikirie kuchelewa wala nini.
Hata ndio wewe mwenyewe hiyo haja. Na tumechelewa bwana.
Babe, mbona time hii jamani? Mmechelewa wapi? Hoja mama kule ndani wateta.
Unajua safari ni hatua na tumepatwa na mitihani kidogo. Vipi wamekasirika kwani?
Alikuwa amekasirika mama, lakini nimeongea naye na natumai amenielewa. Hebu twendeni.
Sawa.
Alafu Shem, sasa msaidie kubeba.
Yeah. Okay, sawa sana.
Twendeni tafadhali. Lakini poleni kwa safari. Najua mmechoka.
Hata usiwe na wasiwasi.
Asante.
Karibuni nyumbani.
No, yani mwanangu safari ndio ulikuwa twaja huko sio? Da.
Mama bado ona wale wanazi tuzi tuzi hilo mwanangu.
Nawaona.
Ulikuwa hutaki tuje, tungeona wapi haya bwana?
Usiniambie Saumu ndio apika.
Mambo ya Saumu haya.
Utampata jiko. Alafu mwanangu Sebe, matonge hayo, mtoto wa kuangalia pale.
Nini? Tulia.
Ndio mimi nakwambia. Wazatoka hapa sika ndoa basi wala.
Niambie walini.
Nilifika huku jana.
Mpaka nasikia wataka kuolewa.
Kweli dunia ina siri. Yaani umbea ushaupata.
Mwanadamu ya kwenye makula tu lakini haizi kunyima maneno.
Ni sawa.
Nishakusikia, lakini kwa taarifa yako mimi posa napata.
Aniambie bwana harusi yule mfupi pale.
Kifupi kile nikipeleke wapi? Bwana harusi ni yule mwenye kofia. Wamuonaje shoga yangu?
Yule mwenye kofia.
Ehe, ndo huyo huyo baba lao.
Ah. Haya, kheri inshallah.
Na mama.
Ah, ndio huyo aje tupige tonge la mwisho.
Manake hapa tukimaliza
Tonge la mwisho hilo.
La mwisho baba. La mwisho baba. Toto ndio ambalo la mwisho. La mwisho Ah, nioni na.
Kweli hatari.
Jamaliza
Tumemaliza, tashukuru. Mashallah. Asante.
Bijuma. We Bijuma. Aya bwana. Unkunywa dawa?
Shakunywa.
Ah?
Shakunywa.
Ukunywa ngoja ni?
Nimeshakunywa.
Alafu wewe na huyo fundi mwenzio nawasikia. Nawasikia mwanzo mpaka mwisho. Bibi wewe kumbe wafanya kula madawa. Mimba zintoka si ya kwanza hii wala ya pili wala ya tatu. Nsifa. Waona Nsifa? Yule mwanapili tulimzika juzi. Wafikiri alikufa kwa sababu gani? Wewe huogopi kufa wala kuumia wewe.
Hello Bijuma.
Hello.
Ni Mishi hapa.
Mishi.
Sebe anakuja kuposa, uko wapi?
Ah, eti Sebe ya posa?
Akuja posa Saumu eh?
Nani?
Saumu kutoka Uarabuni.
Waolewa huko.
Fanya haraka basi uje na usinitaje.
Naje sasa hivi. Sasa hivi nitakuwa hapo.
Wewe sasa wendapi wewe?
Naja.
Tumbo wendapi? Anenda kakutoe roho huyo bingwa wa kutoa watu mimba.
Aiyoyo shime na harusi yetu. Aiyo. Karibuni ajeni yeu. Karibuni atse zangu. Zisikireni kwafika kaya. Iva ndivyo veu.
Nashukuru sana, asanteni.
Aya. Shangazi wa Saumu yu Saumu yu bapi?
Aendeni bana. Banarakira.
Haya, abungwa wa Saumu bwana unuje ni huno ndo chinka kwinyira, kwa hiyo unaweza kwanza maneno.
Bwana jeni karibuni sana. Jisikire huru kaya ino. Mweze mzeleze ambavyo mnahitaji na sina sana.
Mimi nainywa Mayuga wa Mwagoyo kula Magutu. Kaka wangu iwa aremsana wangu anainywa Sebe kula Tiwi.
Sebe yune bwana zina mwenga vichibakuli watikili tiwi yako
Tiwi ya Chitsanga anainywa Sebe Ramadhani Zishoka.
Karibuni sana bwana Sebe. Na si tayari kusikizani garamba gonga urera bano.
Lengo na maudhui kufika iva kwamba msana wangu ariye kaka waona dziko na dziko iro rala mudzi uno.
Dziko la kula hiva mudzi uno. Alamayo ujeni we uno.
Saumu manya.
Mama, tukusaidie na nini?
Sebe. Sebe wenyewe kunifanya mimi hivi Sebe. Sebe, nimepitia vitu vingapi kwa sababu yako. Sebe, wewe kunifanya mimi hivi kabisa Sebe. Sebe, tumetoka hospitali.
Ujauzito umetoka muda tu si mrefu. Sebe wewe wa kunilipa mimi haya. Nimeteseka mara ngapi juu yako? Sebe wadanganywa na wanawake walio nje tu wakutumania pesa uje upose. Sebe unaona unachofanya kitu kizuri hiki. Sebe, pesa za Arabuni ndo zimekufanya ugeuke uwe hivi kabisa.
Usaidieje?
Naomba pitu.
Zinapatikana?
Ah, shika. Meza hapa hapa hizi dawa. Maji yako hapa.
Kwani kaka vipi? Kwani mlikuwa mjaelewana na shemegi?
Ah, majukumu sasa hawezi ndugu yangu.
Inaonekana kama ambaye alikuwa waelewani.
Binti amekataa kumeza dawa wakati mvua imenyesha, wameyavulia nguo na wameshindwa kuyaoga.
Yana siku hizi bwana, watu wanatafuta watoto, wao wanatafuta dawa. Mayo unantambukira mimi vara chemistry mnagula dawa na hiyo kuntambukira mimi. Shangazimba wa Saumu abumba wa Saumu tabana ndoa hiyo kamtambukira hiyo mchetu na hiyo chemist anagula dawa muwe yuno tuluze mimba nengba wa Saumu iwata wanandoa na ndo warazuzi kama kukanielewa mwanangu kalata kidogo balisha Saumu akabila warabuni lazima sisi atambukire shida za bano. Lero Saumu akalandala pesa alave kwa barobaro hiyu manya inywa sebe wala inywa shebe hiyu na inya tana ulozi hiyu kaweza kuchumbia hiyo abumba wa Saumu hiyu hiyu mzira pesa za Saumu azifuje fuje, lakini hiyu Saumu wavyalwa na suna matatizo gengo ni hezeza alole matatizo gawano kaya si wagula alume tabana ndoa iwa uchitambukira safari ya Saumu ni namba wa Saumu sinukaguza bahali Saumu abye warabuni za ufaisisi si wagula alume si wagula alume tabana ndoa iba bumba wa Saumu mwana tabana ndoa shangazi wa Saumu tabana ndoa iba tabana ndoa hiyu siye siye hiyu tuweza kukubali mlume wa aina ino bwana taiwezekana taiwezekana tabana ndoa iba tabana ndoa kabisa. Saumu kaweza kulolwa ni hiyu hiyu hata kabisa za mwazi fuje fuje na Saumu wavyalwa hata sisi una matatizo gani kuweza uwe enza kazi uende, lakini sio kugonganisha watu. Tabana ndoa iba mbwa Saumu shangazi mbwa Saumu tabana ndoa